Nataka kufahamu kutoka kwako. Yaani kwa mfano, okay, mimi naweza kuendesha gari, niko vizuri sana. Naendesha gari automatic, manual zote mimi napiga mashine vizuri tu. Sukuma ndinga, ndio. Sasa ndege unawasha kama nini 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 au yani nataka kufahamu yani ukiingia kwenye ndege pale, nisaidie mwenzio ambaye rubani mwenzio kwa kufikirika, ukiingia kwenye ndege yani inakuwa kwa vipi mpaka ile ngoma inaanza kuondoka hivi, halafu na wewe uko pale, yani nini hasa huwa kinatokea? Mimi nataka kufahamu hicho kwanza.
Asante. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Joanita Kabula Bomani, ni rubani, nipo ya Tanzania. Kwa waliofanikiwa kupanda ya Tanzania, labda tulikutana, tunakutana tena.
Makofi mengi sana kwake.
Okay, kwenye ndege no, hatuwashi hivyo.
Okay.
Yes. Tunatumia sana sana ni gauges na instruments na tunatumia start push button. Ni button ambayo unawasha afu unaangalia gauges zako, kuna viwango ambao unatakiwa vifike. Ukiona havijafika basi it's not a good start. Ukiona vimefika basi ni sawa, unaweka mafuta na unasubiri mpaka istabilize. Yes.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo, of course, yani procedure za uendeshaji ndege, yani first thing ukifika, checks kama gari unavyofanya ni kitu muhimu sana. Kwa tuna kabla hujaingia ndani kuna checks za kuzunguka nje, kuna vitu tunaangalia kama vyote viko sawa, ndio unaingia ndani, unahakikisha instruments zako zote, ndege yako iko salama kwa ajili ya matumizi. Baada ya hapo ndo unaweza kuanza na procedure zote zinazotakiwa. Ndio.
Kwa huu ni mwaka wangapi unaendesha ndege?
Nimeanza mwaka 2011, huu mwaka wa 9.
Mwaka wa 9. Sasa jamani, tunakwenda kwenye ile shindano tena. Nataka mtu mmoja aniambie, rubani Joanita Bomani unadhani ana miaka mingapi? 10,000 mara ya kwanza. Aha, nani anataka kujaribu? Tuanze hapa mbele. 30. Ikitiki atanyosha mkono juu. 10,000 mara ya pili. Twende kule mwisho kabisa, dada kule ndio una ushungi mwekundu. Ndio, miaka mingapi? 30. Bado Au tuongeze dau 10,000 mara ya pili, pale 37 bado. Aha, mwenye miwani pale 34 bado. Aha, tunakwenda 20,000 mara ya kwanza. Haya, hapo mwenye nguo ya maroon, twende 27 bado. 20 mara ya twende hapo mwenye miwani 31 bado. Bwana, hivi kumbe kuna wanaume waliingia humu. Aha, dada umevaa green kilemba. Ai, yule wa nyuma mwenye kilemba. Anze wa nyuma afa anakuja mbele.
33.
Imeshindikana. Haya, hapa mbele 32. Ah, 32. Makofi mengi sana. Alopeleka 20,000 hapa. Rubani Joanita Bomani ana miaka 32. Makofi mengi tena. Na amerusha ndege kwa miaka 9. Maana yake alianza kurusha ndege na miaka 20 na ngapi? 20 na ngapi? 23. Imewezekana vipi? Hebu tusaidie vipi? Maana yake mtihani.
Okay, asante. Mimi kwanza naweza nikasema mostly naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Yes, kwa kuweza kunifikisha hapa nilipo. Alafu pili ningependa kuwashukuru wazazi wangu wote wawili, mama na baba. Japokuwa kwa sana ningependa kumshukuru baba, japokuwa ni marehemu, alifariki mwaka 2018.
Pole.
Asante. Baba alikuwa rubani.
Ah, baba alikuwa rubani. Makofi mengi sana kwa mzee.
Baba hapa ametutoa kimasomaso. Makofi mengi tena kwake. Kwa baba alikuinspire kuwa rubani.
Ndio.
Okay. Kwa umemwona akiwa rubani na wewe ukapenda kuwa rubani.
Actually sio kwamba tu niliona kutoka kwake. Kakaangu mkubwa ni rubani. Kwa hiyo
Ah. Aha.
yes, kwa hiyo kwanza nilikuwa naogopa, yani kawaida ya jinsia ya kike tunaogopa, yani tunaona ni kitu ambacho wanawake hatuwezi. Hasa nilivyoona kaka ameweza, nikasema naweza. Nikamwambia baba nataka niwe rubani. Nakumbuka siku hiyo alikuwa anakula, ilikuwa usiku. Nimemsubiri mpaka amerudi, alikuwa anafanya kazi Precision. Alivyorudi, the best time ni ile akiwa amerelax, anakula. Basi nikamwambia baba, mimi nataka niwe rubani. Nakumbuka aliacha kula, akaniambia naomba tuongee. Alikuwa ni mtu wa kinywaji kidogo. Akaniambia naomba uniambie the same words kesho asubuhi. Basi akaenda kalala na mimi nikaenda kulala. Bahati nzuri asubuhi kaamka, kabla hata hajanywa chai akaniita. Akaniambia, ehe, ulikuwa unasemaje jana? Nikamwambia nataka kuwa rubani. Kwa hiyo mimi nakumbuka nilikuwa nimemaliza form 6 kwa mwaka 2008. Moja kwa moja nilianza 2009 nikaanza kusomea rubani. Na nilisomea hapa hapa Tanzania. Kipindi hicho ilikuwa kuna shule ilikuwa inaitwa Tropical Flying School. Ndo niliposomea daraja la kwanza nikapata PPL. Nilivyofanikiwa kupata PPL nikaenda Soroti Uganda, ndo nikafanya commercial. Nilipomaliza kupata leseni yangu ya commercial nikarudi mwaka 2011. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ndo nika join na Coastal Travels. Ndo nikapata experience mpaka sasa hivi nilipo. Kutoka Coastal nikapita kidogo Tanapa, nikatoka Tanapa ndo nikaingia Air Tanzania.
Makofi mengi sana. Kwa TANAPA umeenda kule polini, mbugani nini, umepiga sana kule trip za kule.
Sana tu.
Na nataka kutoa nafasi moja. Kuna mtu anataka kumuuliza swali? Kwa sababu sasa Dreamliner, kabla sijaenda huko, Dreamliner ndege kubwa. Na kabla ya kuendesha mlitoa mafunzo ama
Okay, kwenye issue ya Tanzania kwanza ningependa kushukuru shirika la ndege ya Tanzania chini ya mkurugenzi mkuu Ladislaus Matindi kwa kuweza kutuamini kwanza na kutuongoza, tuko sehemu sahihi mpaka sasa. Alafu pili, ningependa kushukuru serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais, kwa kweli ameweza kwa uthubutu wake tumepata ndege za kisasa. Kama alivyosema mkuu, kwa kweli ni ndege ya kisasa. Hatujawahi kuwaza wala kuota kwamba tutawahi kuzipata. Na sasa zinaendeshwa na Watanzania.
Sio tu Watanzania, Watanzania wanawake, na yeye ndo huyo mmoja wao. Makofi mengi sana na makofi mengi sana kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Mko wanawake wangapi mnaendesha Dreamliner sasa hivi?
Kwa kweli kwa upande wa Dreamliner niko peke yangu, ila Air Tanzania tupo marubani wanne.
Kwa hiyo bado jumla marubani wako wangapi kwa jumla ya Tanzania? Wengi wanaweza.
Sina uhakika, lakini ni wengi, yani huwezi ukakompare ratio ya kike na ya kiume, ila tunasonga mbele.
Okay. Mapambano yanaendelea. Makofi sana kwa Joanita na wenzake. Kwa hiyo kwenye Dreamliner ni wewe peke yako.
Ndio.
Ni yeye. Piga kelele kwa Joanita wewe. Jamani, hivi kweli ni kitu kinafurahisha sana, si ndio? Eti ile Dreamliner ilionekana hapa? Eti ilionekana Dreamliner? Mliona? Hiyo hapo hiyo. Kwa uwaga unakuwa mle ndani, si ndio?
Ndio.
Hiyo ya mbele hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu na mzee baba yuko, makofi kwake mzee baba. Kwa hiyo huyu mnasukuma mpaka Uchina mpaka India nini vizuri tu.
Vizuri kabisa.
Unainua kitu kinainuka safi kabisa.
Unainua na unatua na abiria wanapakia na wanashuka salama kabisa.
Makofi mengi sana. Inawezekana. Na sisi tumeona kweli kabisa inawezekana. Like on a serious note, mimi nakushukuru sana. Najua Joanita ni sehemu ya watumishi wa umma pia, anafanya kazi ya Tanzania. Nimshukuru sana Engineer Ladislaus Matindi. Nilisema naye nikamwambia naomba unisaidie rubani mwanamke, ikipendeza kijana, alafu atusaidie aje aseme na vijana wa kike, awaeleze safari yake imekuwaje, imekuwa kwa vipi akafika hapo alipofika, na alikubali. Lakini nampongeza sana Rais Magufuli kwa sababu kutoka ndege moja ndogo mbovu mpaka ndege 11 sasa hivi, na kuna Dreamliner ingine nafikiri inakuja hapo muda mchache unakuja. Ni kazi kubwa sana. Na okay. Nilisema swali moja, swali moja tu, swali moja tu. Sasa sisi tuna huyu ndugu yangu bana. Sasa nilitaka nimpe swali mtu asiokuwa maarufu sana kama nyinyi, watu na waadmire sana kama mstari wa mbele hapa. Maana kuanzia kule mwanzo mpaka hapa ni watu wanatusaidia sana. Eti nataka mtu mmoja ikiwezekana mwenye umri mdogo kabisa, anayeona ana umri mdogo kuliko wengine, aulize swali. Nadhani labda yule ana fit. Haya, yule pale ana nguo ya print. Naomba mic.
Swali langu kwa dada ni kwamba watu huwa tunaota ndoto nyingi nyingi before kuwa na ile ndoto specific. Je, kabla ya kutaka kuwa rubani ulikuwa unataka kuwa nani kabla ya kutaka kuwa rubani kwenda kumwambia mzazi wako?
Swali hilo, uliwahi kuwa na ndoto nyingine? Yaani kwa mfano mimi nilitaka kuwa rubani, alafu sasa hivi nafanya mambo yangu fulani hivi, alhamdulillah maisha yanakwenda na nini. Sasa wewe hebu niambie. Ndio.
Okay, asante. Kwanza kusema ukweli, nilipenda urubani tokea mwanzo. Ni kwamba nilikuwa na uoga. Nilikuwa kwa sababu one thing ni kwamba urubani ni expensive. Kwa hiyo nilikuwa na ile hofu nisimdisappoint mzazi, atoe gharama zake aweke, alafu mwisho wa siku ushindwe. Ndio ilikuwa hofu yangu, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea mwanzo.
Najua una watoto.
Ndio.
Unadhani unatengeneza rubani mwingine?
Yes, ni kweli nimeolewa na nina watoto wawili, lakini kusema ukweli ni kwamba nimeanza savings, though ni kitu ambacho nilikuwa sipendi wajue, but ni kitu ambacho nakifanya kwa sababu ili uweze kutengeneza baadaye, maandalizi ni sasa hivi.
Okay. Okay.
Tunavyojua lisali moja ni dola takriban 290 na unahitajika karibia masaa 250. Kwa hiyo sio pesa ya leo nataka nisomeshe rubani alafu umeipata.
Okay.
Lazima ujiandae mapema.
Wow. Makofi mengi sana kwa rubani Joanita Bomani. Asante sana kwa kuja. Najua leo hii mpaka amekuja hapa tumemuondoa kwenye ratiba ya kuzalisha pesa nyingi sana za shirika letu la ndege. Asante sana Air Tanzania. Asante sana kwa kumruhusu rubani Joanita. Makofi mengi sana kwa rubani Joanita.
Asante mkuu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.